Mara nyingi kipindi kinapofika cha kampeni, wanasiasa wanapotoa sera zao katika kupigia debe vyama vyao, kama Muislamu alikuwa karibu na Mola wake kwa kufanya ibada mbalimbali, kipindi kile Muislamu huyo anakuwa mbali na Mola wake Muumba, Rabbul Izzati wal Jalali. Kwa nini anakuwa mbali na Mola wake? Kwa sababu ya ushawishi na kule kujishughulisha anakojishughulisha katika kusikiliza maneno ya wanasiasa ambayo yanamtoa mtu katika imani yake aliyomwachia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu miongoni mwa vionjo wanavyoviweka wanasiasa katika kutoa sera zao, ikiwemo kutukanwa mtu, ikiwemo kusengenywa mtu, ikiwemo kufanya mambo ambayo kwa namna moja ama nyingine inapelekea uvunjifu wa amani, kwa sababu mtu anaweza akastahamili mambo mengine, lakini kama ikifikia wakati mtu anavunjiwa heshima yake, katika kitu kikubwa ni heshima. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaqad karramna bani adam, hakika tumempa heshima mwanadamu, tumemtukuza mwanadamu. Kwa hiyo mtu atakapovunjiwa heshima yake mbele ya watu ambao wanaomuheshimu, pale kunatengenezeka chuki ambayo itaibua vita baina ya yule anayevunja heshima na huyu anayevunjiwa heshima. Lakini pia sio tu matusi ambayo yatakayopatikana kwa wanasiasa. Yani mtu anamwangalia labda kuna mapungufu gani alikuwa nayo huyu mtu, kuna machafu gani aliyafanya kiubinadamu wake, bila kujali kwamba pengine alisharudi kwa Mola wake, alishamtaka msamaha Allah, aidha wale aliyewakosea pengine ashawaomba radhi, lakini anaibua yale machafu yote hadharani, mbele ya watoto wake, mbele ya wajukuu zake, mbele ya watu wanaomuheshimu. Jambo hili hutengeneza mtu ambaye alikuwa anakuheshimu, baadaye ikawa hakuheshimu kwa sababu ameyapata machafu yako mbele za watu. Hili litapelekea chuki bainahu wa bainahu, litapelekea chuki kati yake na kati ya mtu mwingine yule. Kitu hiki kikitengenezeka chuki, chuki siku zote si mzuri, haipendwi na imebughudhiwa sana na Allah subhanahu wa ta'ala na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Chuki ni miongoni mwa sifa za wale ambao walikuwa sio Waislamu, yani wale ambao sio Waislamu ndio asili ya chuki. Wadda kathirun min ahli alkitabi, wadda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kufaran hasadan min indillah. Yani hayo matamanio yao ya kukutakeni, kukutoani katika utaratibu wa Allah, utaratibu wa dini, ni kwa sababu ya ule upinzani wao na ile chuki ambayo iko katika mioyo yao. Kwa hiyo mwanasiasa katika kipindi cha kampeni anaweza akatengeneza chuki kati yako na kati ya Muislamu mwenzako. Tayari ameshaweka ukuta na kuvunja uhusiano, sio tu kwa mwanadamu, bali amevunja uhusiano kwa Allah subhanahu wa ta'ala Na kati ya yule mtu muhusika. Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka sisi tupendane, anatutaka sisi tuhurumiane, anatutaka sisi tuheshimiane, lakini njia anaiona mwanasiasa kuwa ni njia sahihi na njia ambayo itamfanya apate wafuasi wengi wa kumpigia kura, atamtukana fulani, ataondosha heshima ya fulani, ili mradi akubalike yeye. Badala yake kunapatikana mlipuko wa fitna na uvunjifu wa amani katika maeneo husika ambayo wanayoishi wanadamu hao. Sasa inakuwa ni hasara kubwa sana kwa Muislamu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hakutuacha bure tu, bali ametupa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ametupa kitabu chake kitukufu Qur'ani, ndio mwongozo wetu, tena hudan linnas, ni uongofu kwa watu wote. Yani Qur'ani kama itafuatwa na hata wasiokuwa Waislamu wataishi vizuri, kwa sababu Allah anasema hudan linnas, ni uongofu. Al-alifu wal-lam liljins, yani jinsia ya binadamu wote, hiyo Qur'an. Kwa hiyo wanasiasa wanatufikisha sehemu mbaya sana, lakini pia wana dhima kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile kitendo cha kutengeneza adawa, uadui, husda, kebehi, vitu ambavyo vinapelekea uvunjifu wa amani, lakini si vya lazima. Yani katika kuitangaza ile kampeni yake havina ulazima hivyo vitu. Jambo hili ndugu zangu Waislamu, katika hizi kampeni tunazoziendea, basi tujitahidi kuepuka. Yani kama inatokea mwanasiasa anazungumza ile siasa yake ikafikia hatua anakugombanisheni, anafikia hatua anakusababishieni musiwe na uhusiano mwema kati yenu na Mola wenu, mwanasiasa huyo wala hafai kuchaguliwa, hafai kabisa, hafai kwa sababu ana ishara mbaya. Ikiwa kabla hajaingia katika huo uongozi wenyewe, halafu inafikia mahala anawachonganisha watu, anawaletea watu fitna, anawasababishia watu wasiishi vizuri, anawafanya watu wawe mbali na Mola wao Rabbul Izzati wal Jalali, kwa sababu ya maslahi ya tumbo lake. Huyu hafai kuchaguliwa kabisa, hafai, ndugu zangu Waislamu. Lakini inasikitisha sana, baadhi ya viongozi wa dini na wao kwa sababu ya njaa walizonazo, kwa sababu waumini wameshindwa kusimamia majukumu yao ya kuwajua watumishi wao wa Mungu, watumishi wao wa kuzilea nyoyo zao, basi wanasiasa wakatumia uchochoro huo wa udhaifu huo wa waumini, wakawalubuni wanavyuoni, wakawalubuni wahadhiri wa Kiislamu, badala ya kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala na kuwajenga watu lao liwe moja, kwa sababu vyama viko vingi. Na wewe kama shekhe, kama mwalimu, kama muhadhiri, unatoa hutuba zako kwa Waislamu wote, kwa maana wewe wale wote ni wa kwako. Leo unapokuwa unabezi sehemu fulani, maana yake ni kwamba unakata mapande asiyokuwa wa chama hiko unachokipigia debe, maana yake tayari dawa yako hata ilikuwa ni ya maana tayari, kwa sababu katika moyo wake kuna ubilisi, atashindwa kuyashika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo mwanasiasa ndiye aliyesababisha hatua ile, mpaka wewe ambaye ni mtumishi wa dini naye umeshindwa kujitambua, ukashindwa kuthamini kazi aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala, ukafanya kazi ambayo ni kazi ya kidunia, ni kazi ambayo wala haiwapeleki watu akhera salama, kwa sababu ule unakuwa ni mchezo mchafu. Ndugu zangu Waislamu, lakini pia ikafikia mahala pia hata pa kumsingizia Bwana Mtume Muhammad kwamba hii siasa ndio hata Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa ana siasa. Ni kweli Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa na siasa, lakini siasa ile haikuwa kama siasa hii ya kufarakanisha watu. Mtume amekuja alikuta watu wanauana pasi na sheria, pasi na sababu za msingi. Watu wanagombana, watu wanadhalilishana, watu wanapigana. Kuna makabila mengi, kuna kabila la Aus na Khazraj walikuwa hawaelewani, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallama akatumia siasa yake ya ukweli akawaunganisha wakawa kitu kimoja. Leo nasikia walipotoka Maka kuelekea Madina, wale wa Madina wakaitwa Maansar na watu wa Maka wakaitwa Muhajirin. Wale kule walipokelewa vizuri, wametoka huko hawana vyao, hawana mali, lakini walipokelewa vizuri, walitunzwa na mpaka wake zao wakawapa waoe. Ila ni kazi ya Rasulullah, ni kazi ya siasa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Iweje leo shekhe wewe, muhadhiri wewe, unawaambia watu kwamba siasa hata kipindi cha Mtume ilikuwepo, hamna tatizo? Ni kweli ilikuwepo siasa, lakini sio siasa hii ya kugombanisha watu, sio siasa hii ya kuwafanya watu wakimbie misikiti, kwa sababu kipindi cha kampeni nafikia watu, nafikia mahala watu wanakimbia mpaka misikiti. Watu kama walikuwa na mapenzi ya kuzikana, ikawa mtu kafiwa, inafikia mahala mtu haendi kumzika kwa sababu huyu hapa ni wa chama fulani, ikawa haendi kuzika. Ndio nikasema nyinyi wanasiasa mna dhima kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama mnaowapa pesa wakufanyieni kazi yenu hawasemi, ni kwa sababu tu ya udhaifu wao, na wakisema mtagaidi kuwapa pesa, lakini hakika munaenda vibaya sana, na hakukuwa na lazima katika kuchafuana, hakukuwa na lazima katika kutenganisha jamii za watu, hakukuwa na lazima ya kuwafanya watu waache kuzikana, waache kusaidiana. Yako maneno mazuri mtu anaweza akayatumia katika siasa yake na watu wakamuelewa.